Nitumie ili niweze kujifunza miguuni pake sawa sana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nina furaha, namshukuru sana Mungu. Nimeambatana na mdogo wangu yuko pale na yeye awapungie. Tumekuja pamoja. Mungu awabariki, asante sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli wametokea Kigamboni huko, mimi sikutegemea kama wangefika huko. Japokuwa jana pia wamefika wakapata changamoto kidogo njiani, lakini Mungu amewajalia tena leo wamefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wa tukiacha wageni waliosalimia, nani hakuwepo jana? Wengine inua mikono. Ni nne. Oh. Sasa somo letu ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Jana tumejifunza kwamba Roho Mtakatifu ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho, kwamba Roho Mtakatifu anaona, ana masikio, anasikia, anatembea. Roho Mtakatifu tukajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni mali ya Mungu Baba. Kwa hiyo tunapomhitaji tunaenda kwa Baba, tunamwomba Baba moja kwa moja. Tukajifunza jana kwamba Roho Mtakatifu nafasi yake ni nafasi ya juu, sio katikati wala sio chini, ni nafasi ya juu. Jana tukajifunza kwamba Roho Mtakatifu, kwamba Baba yetu wa mbinguni alisema tatizo moja la wanadamu na roho yake, changamoto ni moja. Ni changamoto gani? Mashindano. Kwamba kitu ambacho Roho Mtakatifu amepata shida toka mwanzo mpaka leo, tatizo kubwa la mwanadamu ni kushindana na Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Mhubiri wa kwanza katika kitabu cha Agano Jipya alikuwa ni malaika Gabriel, akasema anaitwa Roho Mtakatifu. Yaani utakatifu ni usafi wa moyo. Amekuwa msafi rohoni mpaka usafi imekuwa sehemu ya jina lake. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na utakatifu maana yake ni usafi wa wapi? Wa moyoni. Sasa yeye ni msafi rohoni, amekuwa msafi mpaka usafi imekuwa sehemu ya jina lake. Na tukajifunza kwa sababu ni msafi, unapomwalika mtu msafi nyumbani mwako, lazima unahakikisha kiti atakachokalia ni safi, chombo atakachonywea maji ni safi, kijiko na sahani atakazotumia lazima ziwe safi. Na kinachosafisha moyo, kwamba Roho Mtakatifu akija haji kujisafishia mahali pa kukaa, hapana, anakaa mahali palipo safishwa tayari. Kwa hiyo kama unamtaka Roho Mtakatifu, kazi ya kumsafishia ili aje akae ni kazi yako, ni kazi yangu, ni kazi yetu. Haleluya! Na kinachosafisha roho, huu mwili tunausafisha kwa maji na sabuni. Kinachosafisha ndani roho ni damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa uchukue hatua kuita damu ya Yesu, Ikusafishe, ili Roho Mtakatifu akifika akute mahali ni pasafi, anafika na kuketi. Na kiti cha leo hii tumekaa kwenye viti hivi, kwenye viti vya plastiki au sofa, lakini Roho Mtakatifu akija, kiti chake ni moyo wako. Yeye akija hakai kwenye sofa wala hakai kwenye viti vya plastiki, anakaa kwenye kiti kisichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Anakaa kwenye hekalu lisilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, na hilo hekalu ni moyo wako. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu karibu, atakaa wapi? Ili akae katikati yetu, lazima atakaa ndani ya moyo wa mmoja wetu, mmoja wapo aliyeko mahali hapa, atakaa hapo. Tunataka Roho Mtakatifu akae katikati yetu, tunataka akae katikati yetu. Nani yuko tayari kumpa kiti Roho Mtakatifu akae? Kwa hiyo tukisema hivi Roho Mtakatifu hayupo, lakini yupo kwenye hili kanisa. Tukisema Roho Mtakatifu hayupo, kwa maana nyingine tunasema hivi, katika watu waliopo hapa hakuna hata mmoja aliyempa kiti cha kukaa. Ndio maana yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapoamua kudhihirisha uwepo wake hapa kanisani, lazima atatumia mmojawapo kati ya watu walioko hapa ili adhihirishe uwepo wake. Haleluya! Umesema uko tayari. Kwa hiyo anaitwa Mtakatifu. Kwa zingatia usafi wa moyo. Leo tunaenda kujifunza hatua tatu za mahusiano ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Hatua tatu za mahusiano ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza tunaipata katika Yohana 16 mstari wa 8. Andika Yohana 16 mstari wa 8. Hatua tatu za mahusiano au ushirika na Roho Mtakatifu. Naomba nipate wasomaji wa Biblia. Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Yohana 16 mstari wa 8.
Yohana 16 mstari wa 8 anasema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Amen. Hatua ya kwanza ya mahusiano ya Roho Mtakatifu na wanadamu, hatua ya kwanza ni kwa ulimwengu wote. Yaani Roho Mtakatifu alipoachiliwa na Baba, maana maandiko yanasema Baba akasema nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili, kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo kigezo cha kwanza lazima uwe na mwili. Tukaona malaika hawana mwili, hawastahili kupokea Roho Mtakatifu. Mapepo hayana mwili, hayawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Walio katika mwili ni mimi na wewe. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, lengo lake ni kwa ulimwengu wote. Ina maana wenye dhambi kwa wenye haki wote, Roho Mtakatifu anawasiliana nao. Amekuja kwa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ulimwengu wote, mahusiano yake kwa ulimwengu wote Yamegawanyika katika sehemu kuu tatu peke yake. Anapokuja kujenga urafiki na ulimwengu wote, urafiki huo umefungwa katika maeneo makuu matatu na haendi zaidi ya hapo. Eneo la kwanza, kama tulivyosoma kwenye Yohana 16, eneo la kwanza anasema ni kwa habari ya dhambi. Eneo la pili ni kwa habari ya haki, na eneo la tatu ni kwa habari ya hukumu. Yaani Roho Mtakatifu anaposhuka, jambo la kwanza, jana tulijifunza kwamba akitaka kukaa anaangalia kiti ni safi. Kwa hiyo uchafu wa kiti ni mfano wa dhambi ndani ya moyo. Kwa hiyo akija kama mtu ana dhambi, kitu cha kwanza atamshuhudia mwenye dhambi habari ya dhambi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, anashuhudia habari ya dhambi anapokuja kwa ulimwengu. Kwa hiyo mwenye dhambi atasikia uwepo wa Roho Mtakatifu katika namna ya majuto juu ya dhambi aliyoifanya. Kwa maana nyingine, mtu hawezi kupata majuto ya dhambi kama hayupo Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, pasipo Roho Mtakatifu hakuna majuto juu ya dhambi. Kwa maana nyingine, ili watu wajutie dhambi zao lazima kuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mahali ambapo hawamtaki Roho Mtakatifu, watu hufanya dhambi bila kujutia hiyo dhambi. Lakini Roho Mtakatifu akishuka mahali ambapo Roho Mtakatifu anashuka, watu huwa na hofu juu ya dhambi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Ndio maana unaona watu wanaokwepa watumishi wa Mungu. Akimwona mchungaji anaiona dhambi yake, anakwepa. Akiona simu ya mchungaji anaiona dhambi yake, anaogopa kupokea simu. Iseti tu pale, usikae karibu sana hivi, maana mimi natembea tembea. Amen. Iweke tu kwenye engo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie kulielewa neno lake. Na mahusiano ya kwanza ya Roho Mtakatifu na ulimwengu, yaani anapokuja Roho Mtakatifu, anaposhuka, unaona mtu anaanza kujutia dhambi. Hayo mahusiano ina maana ukiona unajutia juu ya dhambi, Roho Mtakatifu yuko nje. Anapokuja anaanza kukwambia, unakumbuka yale maneno ulikuwa unasema? Unakumbuka ulivyogombana na yule mtu? Wakati anaposhuhudia habari ya dhambi, Roho Mtakatifu yuko nje. Dhambi ikiingia ndani ya moyo wa mtu, Roho Mtakatifu anatoka. Dhambi ikitoka ndani ya moyo wa mtu, Roho Mtakatifu anaingia, maana ndani pamekuwa safi. Haleluya. Kwa hiyo mwenye dhambi yoyote Mungu husema naye kama alivyosema na Kaini. Kaini alipomuua ndugu yake, Bwana akamwambia Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Wakati wametoka kufanyaje? Kuua. Ina maana urafiki au mazungumzo kati ya Mungu, kati ya Roho Mtakatifu na Kaini yalikuwa kwa sababu ya ile dhambi. Anashuhudia ile dhambi ili Kaini atubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, unaweza kukaa mahali umeingia huko kanisani. Unapoingia kanisani unaanza kusikia Roho Mtakatifu anaanza kukuletea maneno uliyosema, ulivyomsema vibaya jirani yako. Hiyo ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Sio tu Roho Mtakatifu ishara yake ni kulia, hapana. Watu wanaweza wasilie, lakini ile kusikia majuto ya dhambi tayari ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mahusiano mengine na ulimwengu, ndio maana unakuta mwinjilisti anahubiri nje, anahubiri, anasema wanaotaka kumpokea Yesu waje hapa. Unaona watu wanainua mikono, wanasogea kwenda kumpokea Yesu, kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu kuwafanya watu kujutia dhambi zao. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hata watu wanaokuzunguka utasikia wanaanza kusema, jamani, hebu kama huko mko saluni, uko saluni unasuka au unasukwa, watu wa dada au nani wanaanza kuongea maneno ya ajabu, unasikia wanasema, jamani, hebu acheni maneno haya, tuko na mama mtumishi hapa. Yaani hayo maneno peke yake ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yupo na wewe. Yaani umekaa unaona wanaanza kuongea habari, wanasema jamani, msiagize hivyo vinywaji, msivinywe hapa jamani, tuko na mchungaji. Usivinywe hivyo, msiongee maneno jamani, wenyewe kwa wenyewe wanaongea hivyo. Kwa nini? Ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kingine ni habari ya haki na hukumu. Unaanza kujisikia hukumu moyoni. Hiyo ni ishara ya uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishaanza kusikia hizo mambo, unasikia hizo hali ndani ya moyo, umetenda dhambi, umejisikia kujuta, mshukuru Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hali ya kujuta huletwa na Roho Mtakatifu. Lakini unafanya dhambi, unasengenya, unafanya zinaa, uasherati, uchawi, ugomvi, unatukana, unasengenya watu, unasema watu vibaya na hujisikii chochote, ina maana Roho Mtakatifu wewe amekuacha, uko mbali kabisa. Lakini kitendo cha kusikia hukumu kwa yale mambo uliyofanya, au wakati mwingine unasema tuombe, unafunika macho kuomba. Siku moja tulikuwa mahali fulani, kuna mtu akanipa ushuhuda kwamba ni mtu wangu wa karibu, akaniambia bwana, tulikuwa na fulani tukanunua chips. Wamenunua chips watu wawili wakaziweka hapo katikati. Sasa nataka kuanza kula. Mmoja akamwai mwenzake, akamwambia ombea. Akamwambia ombea chips tule. Yule mwenzake akamwambia omba wewe. Na yule mwingine akasema omba wewe. Naye akasema mimi ndio nimetangulia nimekwambia omba wewe. Mwenzake akasema, yaani mimi dhambi yote hii hata sina haja ya kuomba. Akaanza kula, mimi nakula bwana. Kwa nini? Aliposema tuombe, dhambi zake zikaletwa. Na unapoingia katika uwepo wa Roho, unapoingia katika uwepo wa Mungu, kitu cha kwanza Roho Mtakatifu akishuka anaanza kukushuhudia habari ya nini? Ya dhambi ambayo umeitenda, maana yeye ni Roho wa kweli. Kwa hiyo atakupeleka katika kweli ya maisha yako. Lazima unaposema tuombe au tu mama fulani au mama fulani tufungulie kwa maombi, unaona mtu anagoma. Kwa nini? Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu anakuambia, unaona, tubu kwanza hii dhambi. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Hayo ni mahusiano ya kwanza, hatua ya kwanza ya mahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposikia hali ya kujuta moyoni mwako kwa habari ya kosa au dhambi uliyoitenda kwa Bwana, ujue hiyo ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na kingine ni kwamba hiyo ni ishara kwamba anakupenda. Huwezi kusikia majuto juu ya dhambi. Makofi kwa Bwana Yesu. Huwezi kusikia ishara ya uwepo wake kama hana kusudi na wewe. Huwezi kusikia. Hapo umeelewa? Roho Mtakatifu hapa wangapi mpaka hapo wanasikia uwepo wake? Haleluya. Anaanza kukwambia, unakumbuka nilikwambia utoe sadaka? Nakumbuka nilikwambia utoe shilingi ngapi? Na wewe ukatoa shilingi ngapi? Hiyo ni ishara ya nini? Ya uwepo wa nani? Kwamba Roho Mtakatifu bado ana kusudi na wewe kwa habari ya haki sasa. Kwamba mbona hukutenda vyema?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali. Roho Mtakatifu akikushuhudia habari ya dhambi, unatakiwa ufanye nini? Au yeye atubu kwa niaba yako? Kwamba Roho Mtakatifu amekushuhudia kwamba zile message ulizokuwa una chat kwenye WhatsApp, kwamba unawakomesha zile message hazifai, yeye ndio atubu sasa. Nani atubu? Ndio pale nikasema yeye haji kusafisha moyo wako, yeye anakuja kushuhudia. Kwa hiyo hata mlevi katika ulevi wake huwa Roho Mtakatifu anazungumza naye. Yaani unaweza ukaona mlevi anakwambia mimi Mungu anasemaga na mimi usibishane naye, lakini jua kwamba Bwana huzungumza na wenye dhambi kwa habari ya nini? Ya dhambi zao na kutubu na toba. Mipaka ya Roho Mtakatifu kushughulika na mwenye dhambi ni kwa habari ya dhambi na kumwonyesha njia ya haki na kumwambia hili unalolitenda, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa haki ni uzima wa milele. Anaishia hapo mpaka yule mtu atakapochukua nini? Hatua. Kwa hiyo mtu akichukua hatua sasa, tumesema kwamba akikushuhudia habari ya dhambi unatakiwa ufanyeje? Utubu, ujitakase, uoge, ujisafishe. Na kinachotusafisha roho zetu na dhambi ni nini? Kwa hiyo unachukua damu ya Yesu, unachukua na neno la Mungu, unaingia bafuni kwenda kuoga. Haleluya. Sasa ukishajitakasa, ukishaoga, ukishakubali kwamba Bwana kweli nimekosea, unaingia hatua ya pili ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakubali, unakuta, nitoe mfano huu, unakuta wakati mwingine unaingia kwenye maombi. Mara nyingi hili linatokea tunaposema tuombe, maana ukisema tuombe unaingia katika ulimwengu wa roho na kuzungumza na Roho na Bwana. Unafumba macho, unasema tuombe, unafunika macho. Ukishafumba macho namna hii, zinaanza kuja message, zinaanza kuja video ulizozitazama zisizompendeza Mungu, yanaanza kuja matukio yote uliyoyafanya yasiyompendeza nani? Mungu. Na hiyo ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu funika macho, fumba macho. Asante Roho Mtakatifu, naomba washuhudia ndani ya mioyo yao, maana wewe husemi uongo. Muonyeshe kila kitu alichokifanya, muonyeshe kila kitu alichokisema, alichokiwaza kisichokupendeza, alichokitenda kilichokupendeza. Muonyeshe kila kitu katika jina la Yesu. Muonyeshe kwenye, maana wewe ni Roho wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Wangapi Bwana ameonyesha, Roho Mtakatifu ameonyesha, amewakumbusha, maana ni kazi yake. Wanaona aibu. Sasa iko hivi, wana wa Mungu, unapoingia kwenye maombi, ndio maana watu wanashindwa kuomba, ndio maana watu wanashindwa kuwa waombaji, kwa sababu ukisema tu tuombe, ina maana unaingia katika ufalme wa Mungu, unaingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kupiga hatua ya kuingia. Sasa lango ndiye Yesu Bwana, na wote waingie kwenye lango hilo, na Yesu ni kweli. Kwa hiyo ukipiga hatua tu unaingia kwenye, unasema tuombe au tusome neno, ndio maana mambo yanakuwa magumu. Au unasoma neno au unaomba, hizo zote ni hatua za kuingia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaposema tuombe, ukifunika macho hivi, unabanwa pale mlangoni, hata wewe, hata wewe. Hebu ona unavyojifanya. Kuna wengine wamekuja kanisani kuabudu, sikiongozi anasema tuinue mikono yetu juu, si ndio? Anainua mikono juu hivi, Akiinua mikono juu. Unajua kuna sauti ya Roho Mtakatifu anapokushuhudia habari ya dhambi, huwa anakushuhudia habari ya dhambi ili akuvute kwa Bwana. Sasa yupo mwingine anaitwa huyo ni komesha, anaitwa mshtaki wetu nani? Ibilisi. Yeye anakuja kusema hata wewe kabisa, wewe kabisa, eti umeinua mikono juu hivi kabisa kule. Yaani shetani anakushuhudia ili akurudishe kale kahali ulikoanza kukasikia kama oh, asante Yesu, oh haleluya, hata wewe haleluya, eti rudia tena haleluya. Unaanza kusikia ile hali, oh asante Yesu, inaanza kufanyaje? Inaisha. Anaanza kurudi nyuma, anaanza kusinyaa, anaanza kuzimika. Lakini Roho Mtakatifu akikushuhudia dhambi, anakushuhudia kwa maana ya kutaka utubu, akuvute. Sasa unakuta wengine anainua mikono, asikia kabisa nimwinulie Bwana mikono, hata wewe anafanyaje? Ngoja nisijidai mimi wa kiroho, hata wewe unajidai wa kiroho. Anaambiwa piga magoti, anaogopa hata kupiga magoti. Kwani amuonaje? Anainua mkono afu anaanza kuangalia huku. Nani anamuona? Yaani piga magoti, anapiga magoti afu anaangalia huku. Umemwibia nani? Unadaiwa nini nyumbani mwa Bwana? Hizo zote ni ishara kwamba huyu mtu anashuhudiwa jambo na Roho Mtakatifu. Sasa iko hivi, ufanye hivyo. Ukitaka kupasua anga katika ulimwengu wa roho, umefunga macho hivi, unaingia kwenye maombi sawa, au unaimba au unachangamka. Mwingine anaimba, anacheza, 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 mara anakumbushwa zile video alizokuwa anaangalia usiku au message alizokuwa anachati. Unashangaa amechangamka, mara anaanza tena kusinyaa, alikuwa anapiga makofi, mara anashusha. Unashangaa mara karudi kwenye kiti, karudi kwenye kiti. Sasa ili uweze kuingia pale langoni, maana lango